Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Dr. Deodorus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, naomba kutoa maelezo mafupi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa rasmi mwaka 1999 kwa wakuu wa nchi za Jumuiya kwa wakuu wa nchi za Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaini mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo tarehe 30 Novemba 1999 na kuanza kutumika tarehe 7 Julai mwaka 2000. Nchi za Burundi na Rwanda zilijiunga mwaka 2007 na nchi ya Sudani Kusini ilijiunga mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili cha mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kimeainisha hatua nne za mtangamano ambazo ni umoja wa forodha, soko la pamoja, umoja wa fedha na hatimaye shirikisho la kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la pamoja ni hatua ya pili ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo itifaki yake ilisainiwa mwezi Novemba mwaka 2009 na kuanza utekelezaji wake mwezi Julai mwaka 2010. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Dr. Deodorus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa soko la pamoja la Afrika Mashariki umewezesha Watanzania na wananchi wa nchi wanachama kutembea kwa uhuru katika nchi za jumuiya, kuongezeka kwa biashara ya bidhaa na huduma baina ya nchi wanachama na kupungua kwa idadi ya vikwazo vya kibiashara baina ya nchi wanachama kutoka 158 mwaka 2010 hadi kufikia 31 mwezi Julai mwaka 2018. Aidha, kumekuwa na ongezeko la makampuni na wafanyabiashara kufungua shughuli za kiuchumi katika soko la jumuiya. Katika kipindi cha utekelezaji, biashara baina ya nchi wanachama imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 3.4 mwaka 2009 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.4 mwaka 2017, sawa na ongezeko la asilimia 56.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa soko la mitaji, Tanzania imefanikiwa kufanya marekebisho ya sheria za uwekezaji mitaji na kuruhusu Watanzania kushiriki katika soko la mitaji katika jumuiya. Katika kipindi cha mwaka 2013 hadi mwaka 2017, mtaji wa jumla wa soko katika soko la mitaji la Tanzania umeongezeka kutoka fedha za Kitanzania trilioni 14.1 hadi kufikia trilioni 19.3 mwaka 2017. Aidha, Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo katika hatua ya kuunganisha masoko yake ya mitaji kwa njia ya mtandao ili kurahisisha ununuzi na uuzaji wa hisa za makampuni mbalimbali katika soko la mitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa nchi za jumuiya wameendelea kupata ajira katika soko la ajira katika maeneo yaliyofunguliwa. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2018, idadi ya Watanzania waliopata ajira imeongezeka hadi kufikia 566 ukilinganisha na Watanzania 364 katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2017. Aidha, haki ya ukazi hutolewa kwa kila raia wa nchi za jumuiya wanaokidhi vigezo vilivyoainishwa katika ibara ya 14 ya itifaki ya soko la pamoja.
Asante Mheshimiwa Balozi Kamala.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu yaliyotolewa, lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa soko la pamoja hadi sasa ni wastani wa miaka 8 toka tuanze kutekeleza, na kwa kuwa Tanzania wakati tunajadiliana kuhusu kuanzisha soko la pamoja tulichelewa kuanza kufungua soko letu kwa baadhi ya maeneo, tumekuwa tukifungua taratibu na sasa tumeshafungua karibu yote. Ningependa kujua kama Tanzania kama nchi, kama tumefanya tathmini ya kujua athari za kufungua maeneo yote, na kama tathmini hiyo imefanyika, nitafurahi kupata nakala ya tathmini hiyo.
Na swali la pili, kwa kuwa inaonekana Watanzania waliopata ajira katika soko la Afrika Mashariki wameongezeka kutoka 566 hadi 364 hadi 566 kulingana na majibu, idadi hii ambayo naona mimi nadhani ni ndogo, ningependa kujua tu idadi hii ni jumla ya Watanzania wote waliopata ajira katika soko la Afrika Mashariki, kwa sababu kama ni jumla itakuwa ni kidogo sana, au ni wale tu kwa hicho kipindi, na tunajipangaje kuongeza idadi ya Watanzania kuajiriwa katika Afrika Mashariki? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo. Jibu maswali mawili tu Mheshimiwa Dr. Kijaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodorus Buberwa Kamala, mbunge wa Nkenge, kama ifuatavyo. Kuhusu tathmini ya athari ya kufungua maeneo yote kwa ajili ya soko la pamoja, naomba kumwambia Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako tukufu, serikali yetu sasa hivi ndio inafanya tathmini ya kufungua maeneo yote ili tuweze kujua, na tutakapokamilisha kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge, tutampa taarifa hiyo na bunge lako tukufu litapata taarifa hiyo ya athari ya kufungua maeneo yote kwa ajili ya soko la pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ajira, hii ni jumla ya Watanzania ambao wako kwenye formal employment katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa mbunge anauliza tumejipangaje kwa sababu idadi hii ni ndogo. Naomba nimwambie kama taifa tumejipanga kuendelea kuhakikisha tunaimarisha mifumo yetu ya kielimu ili Watanzania waweze kuwa competitive kwenye soko la Afrika Mashariki na waweze kupata ajira hizi kwa kiwango kikubwa. Lakini pia nitoe angalizo tu kwa Watanzania wote, hasa vijana wetu wanaotafuta ajira. Soko lipo kwa ajili yao na wao wachukue fursa hizi na wachukue initiative pale zinapotangazwa nafasi hizi. Na Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imekuwa ikitangaza mara kwa mara nafasi hizi. Ni wakati sasa wa vijana wa Kitanzania waliopata elimu kwenda kuchukua ajira hizi. Lakini pia kwa sekta binafsi, ni wakati sasa kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa hizi za zaidi ya Watanzania bilioni wananchi wa Afrika Mashariki zaidi ya bilioni 185 ili tuweze kupeleka pia kuuza bidhaa zetu na kuzalisha ajira zote ambazo ni za moja kwa moja na ajira zile ambazo ni indirect.
Asante Mheshimiwa Khatib.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar inaingia Afrika Mashariki kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wa Zanzibar wanatamani sana kufanya biashara na kufaidi soko la Afrika Mashariki. Lakini kumekuwa na vikwazo vikubwa kwa bidhaa za Zanzibar kuingia Tanzania bara ambalo ndio daraja kuu la kufikia Afrika Mashariki. Tunaomba Mheshimiwa Waziri atupe mwongozo. Kwa sababu Tanzania bara mmeweka vikwazo kwa bidhaa za Zanzibar kuingia hapa. Je, tutalifikiaje soko la Afrika Mashariki wakati daraja kuu la kufikisha bidhaa zetu mmetuwekea vikwazo? Asante.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango kwa niaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Khatibu kama ifuatavyo. Kwanza, hakuna vikwazo vilivyowekwa na Tanzania bara kuhusu bidhaa zinazozalishwa Zanzibar. Hilo naomba Watanzania walifahamu. Na ili kuthibitisha hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Watanzania wanaofaidi soko la Afrika Mashariki ni ndugu yetu mwekezaji mkubwa kutoka Zanzibar, Bakhresa. Bakhresa anatoka Zanzibar na bidhaa zake ndizo zinazoongozwa kuuzwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwathibitishie Watanzania bara na ndugu zangu Wazanzibari wote, hakuna vikwazo vyovyote vya wao kuja kuuza bidhaa zao Tanzania bara na hatimaye kulifikia soko letu la Afrika Mashariki.